Na hii ni siku ya pili ya jukwaa la pili la viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo linaloendelea hapa jijini Arusha, ambapo pia katika siku hii ya leo mada mbalimbali zimewasilishwa ikiwemo maandalizi na utengenezaji wa wanachama waaminifu, yani members loyalty, wasilisho kutoka UTT, wasilisho kutoka Vadoc Global QR, elimu ya afya ya akili kwa viongozi, pamoja na majadiliano kutoka katika mawasilisho hayo. Na haya ni sehemu tu ya yale yaliyojiri katika siku hii ya pili.
Viongozi nyinyi, ili kutengeneza ule uzalendo au tutasema nyinyi ambao ni watawala mnasimamia, nyinyi ambao ni governor, mnafanya hiyo governance, kuseti kanuni. Na nimeshukuru yule mtu ametoa nadhani Bura amesema viongozi wenyewe wameshajipangia kuhusu hisa, na sisi tulijifunza hiyo modo. Unaweza uzalendo kwa ubuild ukamtrain mtu kwa mzalendo. Kwa mfano, Bura, ongezeni ongeza, umesema mnaweka hisa na nitaenda kwenye maeneo mengine. Sisi TANESCO SACCOS toka 2017 tulishatoka. Kiongozi wa bodi ya TANESCO SACCOS, moja, lazima awe na akiba milioni 20 kuendelea. Mbili, lazima awe na akiba milioni 3 kuendelea. Tatu, lazima apitishe mshahara wake TANESCO SACCOS, hauendi benki yoyote, unakuja TANESCO SACCOS. Ili awe kiongozi wa bodi, lazima mshahara wake uje TANESCO SACCOS. Nne, kwa kipindi atakachokuwa kiongozi hataruhusiwa kukopa taasisi nyingine yoyote ya fedha. So hizo zinaanza, unajua mtu mpaka ana sacrifice tayari ni uzalendo, sio? Mtu kukubali yeye kubanwa kote huko inaanza kumcultivate kuwa. Kwa hiyo unaweza mkaanza kujitengenezea kanuni za kuwatrain, kuwasukuma watu kwenye uzalendo. Lakini watendaji, kuna moja, watendaji wanakuwa wazalendo nilitoa mfano ule wa house girl akipewa mtoto huji nyumbani. Kama anaonekana anajaliwa na uongozi, una uwezekano mkubwa akaanza kujali wanachama. Kuna uwezekano, sio lazima. Kwa hiyo kwa sababu huyu amesema anakuja pale, unajua mtu mwingine amekuja pale kufuata mshahara, lakini sasa kumuentice ile essence ya kupata uzito wa uzalendo, inawezekana na treatment anayopewa na viongozi. Na hapa kuna concept mpya inakuja, ndugu zangu viongozi, natamani nyinyi muijue au muifanyie kazi, inawezekana mnaijua vizuri. Viongozi wa leo tunategemea muwe na kitu kinaitwa emotional quotient ya hali ya juu. Ukiwa kiongozi, ukiwa na hiyo emotional intelligence iko juu kuliko intelligence quotient, usiwe na miakili mingi sana, uwe na hiyo emotional intelligence kubwa, ndio utaweza kuwa kiongozi mzuri. Ina vitu vyake vingi pia, lakini nadhani wengi mnaweza kuwa mnaijua.
Kikubwa nilichokiona vyama vingi tunafeli kwa viongozi kutokuwa wazi. Unapoamua jambo na kutoa taarifa, kutokuwa na uwazi, wanachama kushirikishwa, hii inasababisha sana kukosa wale viongozi wazalendo, wanachama wazalendo. Tunapokuwa wazi kwa wanachama wetu, tuwajengea imani, kitu ambacho kitafanya chama kitakuwa na kuwa na mafanikio zaidi.
Ni kwa kiasi gani sisi ni wazalendo? Uzalendo hauhubiriwi. Uzalendo watu wanauishi. Na mkae mkijua kwamba wale ambao tunawaongoza wanatutazama. Sisi tutakavyoishi huo uzalendo ndivyo tutakavyoweza kuwaambukiza hata wenzetu. Na kama sisi tutakuwa kweli wazalendo, ina maana wajibu wetu tutautimiza kwenye chama. Alitoa mfano Hilary wa akiba. Kama akiba zako wewe mwenyewe ziko juu, mimi nafikiri utawaza zaidi nani naenda kumwachia hiki chama. Sisi leo ni viongozi, lakini sisi tulikuwa wanachama jana. Ukweli au uongo? Kwa hiyo kiongozi wa kesho, makamu mwenyekiti wa kesho, mwenyekiti wa kesho, mjumbe wa bodi wa kesho ni mwanachama wa jana. Je, huyu ambaye hajui chochote kuhusu ushirika, hayuko mzalendo, ndio unaenda kumwachia chama? Nafikiri tujitafakarishe kwenye hiyo.
Mwanachama asiyeridhika, aliyeridhika na mzalendo. Kiukweli wanachama wengi tunaoanza nao au wanaoingia kwa wakati huu wanaingia kwa sababu kubwa za kimaisha. Maisha ni magumu, mahali pekee wanapopaona pana fursa kidogo za kutoka kimaisha basi ni kwenye SACCOS. Kwa hiyo walio wengi tunaingiza wanachama ambao kuwajua kwamba ni mzalendo, maana yake mchakato ufanyike.
Viashiria vya matatizo ya afya ya akili kitabia, tunasema watu kujiumiza wenyewe, Kuwa na tabia, kuna watu wanaweza akafanya kitendo ambacho kinaweza kusababisha yeye mwenyewe binafsi kujiumiza, lakini pia kutumia vilewesho au ulevi, matumizi ya kafeini, lakini pia kucheza kamari, kujaribu kutenda tendo la kujiua, kutofanya kazi, kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Hizi ni tabia, hivi ni viashiria vya kitabia ambavyo mtu anaweza akavionyesha kuonyesha kwamba tayari ameanza kuwa na tatizo la afya ya akili.
Pasi na shaka unaendelea kujifunza mengi kutoka katika jukwaa hili la pili la viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, na tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi. Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo Tanzania, SCCULT,